Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, yule ambaye alikuwa akihudumu kama naibu kiranja wa wachache kwenye bunge la kitaifa, namzungumzia Sabina Chege, ameweza kujipata kona mbaya. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 awamu hii ni kwamba sasa muungano wa Azimio la Umoja unataka sasa mahakama ya juu kuweza kumlazimisha Sabina Chege kuweza kulipa pesa ambazo aliweza kutumia wakati ambapo alikuwa anahudumu kama naibu kiranja wa wachache kwenye bunge la kitaifa. Ikumbuke kwamba Sabina Chege aliweza kuchukua wadhifa wa kiranja wa wachache kwenye bunge la kitaifa wakati ambapo aliweza kuwa ndani ya chama cha Jubilee, na ikumbuke kwamba kumekuwepo na mgogoro ambao unaendelea kushuhudiwa katika chama cha Jubilee ambapo kuna wale ambao walikuwa wanachukua uongozi wa chama hicho, lakini kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa muungano wa Azimio la Umoja unataka Jubilee Sabina Chege aweze kulipa zile hela, la sivyo muungano wa Azimio la Umoja unasema kwamba utaweza kumchukulia hatua kali za kisheria. Hayo yanajiri wakati ambapo muungano wa Azimio la Umoja umekuwa ukitishia kwamba yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula hajaweza kuzingatia katiba, kwani Moses Masika Wetangula amekuwa akifichua kwamba chama cha Jubilee ni chama ambacho kinajitegemea, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Jubilee bado wangali ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba Sabina Chege anafaa kuweza kulipa hela hizo ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii? Na je, unafikiria kwamba nafasi ama wadhifa wa naibu kiranja wa wachache kwenye bunge la kitaifa inafaa kuweza kuondolewa mbali kama wanavyosema wana Azimio la Umoja?